Sasa kila mtu anakuaga na hali yake fulani ambayo inamzonga kwa kipindi fulani cha muda maalum ambacho anakipitia, na pengine labda kwa upande wako umeweza ukawa umefikwa na hii hali na haujui pengine hiyo hali itakwisha lini. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu swala zima la dalili tatu kuu ambazo zinaashiria ya kwamba mtu amekata tamaa. Pengine hata wewe unanisikiza muda huu unaweza kuwa umejikatia tamaa lakini haufahamu au pengine haujui. Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Naitwa Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili pamoja na saikolojia. Vile vile ni mkufunzi wa masuala mbalimbali ambayo yanahusu maisha. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu swala zima la dalili tatu kuu ambazo zinaashiria ya kwamba mtu amekata tamaa. Pengine hata wewe unanisikiza muda huu unaweza kuwa umejikatia tamaa lakini haufahamu au pengine haujui kwamba tayari umekata moto, ndugu yangu. Sasa kila mtu anakuaga na hali yake fulani ambayo inamzonga kwa kipindi fulani cha muda maalum ambacho anakipitia, na pengine labda kwa upande wako umeweza ukawa umefikwa na hii hali na haujui pengine hiyo hali itakwisha lini. Sasa leo nataka nikupe au nikudokeze ishara tatu, lakini sio ishara tatu peke yake. Hizi ni tatu kuu. Kwa hiyo zipo nyingine nyingi sana ambazo pengine sitazigusia. Nataka niende na hizi tatu ili uweze kujua namna gani ambavyo unaweza kujinasua au namna ambavyo unaweza kumsaidia mtu ambaye amefikwa na hali ya namna hii. Ishara ya kwanza ya kwamba wewe umejikatia tamaa ni kwamba haujipendi kama zamani. Unajua kuna ile hali ya mtu kuweza kujipa muda, lakini pia kuweza kujipa nafasi katika mambo mbalimbali, pengine labda kuweza kula vizuri au pengine kutoka outing kidogo. Lakini pia kuna ile hali ya mtu kuweza kujipongeza. Sasa kama wewe binafsi hauwezi kujipongeza, hauwezi kujipa nafasi, hautoki outing, lakini pia yani hauoni thamani tena kwako, maana yake ni kwamba wewe umejikatia tamaa. Na huo inaenda mbali zaidi kwa watu wengine, kwa sababu kuna mwingine utakuta labda pengine hata kuoga tu hawezi kuoga tena. Hataki kabisa kuzungumzia masuala ambayo yanamhusu yeye, anapenda kuzungumzia masuala ya shida shida tu. Yani kila muda ukikutana naye ni stories za ajabu ajabu kuhusu kushindwa shindwa tu. Manake wewe sasa utakuwa umefikwa na hiyo hali ya kujikatia tamaa. Unapoona dalili hii kwako wewe mwenyewe binafsi au kwa mtu mwingine, maanake ni ishara mojawapo kwamba mtu huyu amefikwa na hali ya kujikatia tamaa. Na kama ulikuwa hujui, basi nakujuza. Kwa hiyo ni ishara ya kwanza ambayo inaashiria mtu amekata tamaa. Ishara ya pili ambayo ni ya msingi sana, hapa tunazungumzia jinsi ambavyo mtu anakuwa ni wa kulaumulaumu watu wengine, yani ni mtu wa lawama lawama kweli kweli. Mara nyingi tunakutana na watu kwenye maisha yetu ambao wanakuwa ni wabishi, lakini ukiachilia mbali hivyo, kuna wengine ambao wanakuwa ni watu wa kulaumu sana. Yani ukikaa naye tu atakwambia, yani mimi mazingira kwa kweli yameweza kunisababishia niwe hivi nilivyo, au pengine labda huu mwaka yani bila COVID-19 pengine maisha yangu angekuwa mbali na hapa nilipofika, pengine kama tusingehamia sehemu fulani. Yani ni mtu ambaye ana visababu fulani, yani katika kila changamoto lazima awe na sababu. Sasa ukiwa mtu ambaye una sababu au pengine unalaumu watu au unalaumu vipindi, unalaumu pia pengine nafasi ambazo unazozipata kwamba hii nafasi imekuja kipindi ambacho sijajiandaa kwa kweli, yani kama ingekuja katika kipindi ambacho nimejiandaa vizuri basi pengine ningetendea haki. Wewe ni mtu ambaye umejikatia tamaa, na kama endapo una hali ya namna hii, basi ni vizuri zaidi kama endapo utatafuta mtaalamu wa afya akili aweze kusaidia. Na kama pengine una changamoto ya namna hii, unaweza pia ukanitafuta mimi kwa muda wako mwenyewe binafsi niweze kusaidia uweze kuwa sawa sawa. Na kama endapo kuna mtu ambaye anafikwa na hali ya kulaumu watu, unalaumu ndugu, unalaumu kaka yako, unamlaumu shangazi, mdogo wako, unalaumu pia mpaka wafanyakazi wenzako, manake ni kwamba umefika katika level mbaya sana ambayo unahitaji kuweza kusaidiwa. Na kama endapo ukishindwa kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako, swala lako, utateseka sana hapo baadaye. Na mimi binafsi sitaki ufike huko, kwa sababu natamani sana kukuona ukifanikiwa kwa viwango vingine vikubwa sana. Natamani sana kuona ukiendelea, natamani kuona ile morali ikirudi upya, na lakini natamani pia kuona ukirudi katika hali yako ya zamani ambayo uliokuwa umeizoea, lakini pengine natamani kuona ukipiga hatua kwa namna fulani kwa viwango vingine vipya. Lakini pia ishara ya tatu na ya muhimu zaidi ambayo huwa inaashiria mtu huyu amejikatia tamaa ni ile hali ya mtu kukosa malengo na mwelekeo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Malengo ni dira inakuongoza wewe kuweza kufika kule ambako unataka ufike. Sasa kama mtu akiwa hana Mwelekeo. Yaani wewe unaishiishi tu kwamba chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako ni twende. Utapoteza nguvu zako ndugu yangu, utapoteza muda wako kufanya vitu ambavyo havina msaada na wewe. Utatumia fedha zako kuweza kuwekeza katika maeneo ambayo hayatakusaidia. Ni vyema wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Success Path Network, uendelee kuweza kufahamu na kujifunza kila siku kuhusu swala hili. Na kama endapo unahisi hauna mwelekeo, hauna malengo, yani hauna mpango wowote, basi ni dhahiri kabisa wewe umejikatia tamaa. Na mimi binafsi sitaki kuona wewe ukiwa katika wimbi hili la watu ambao wamejikatia tamaa, manake upo sehemu sahihi. Kama upo sehemu sahihi, manake una nafasi ya kujifunza vitu vipya kila siku na kuweza kuongeza ufanisi, lakini pia kupanua upeo wako wa kufikiri na kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama endapo hauna malengo, yani mpaka mwaka unaisha hauna malengo, yani haujui pengine Januari 2022 itakuwa siku gani, na kudokeza ni Jumamosi. Ni vizuri kama mfuatiliaji ili uweze kujua namna gani ambavyo unaweza ukabadilika na kubadilisha hatima yako. Kwa hiyo ni vyema kama endapo huna malengo ukaanza kuyapanga sasa hivi, malengo ya mwaka 2022, panga malengo yako ya kiafya, panga malengo yako ya kifamilia, panga malengo yako ya kifedha, panga malengo yako ya maendeleo binafsi, panga malengo yako ya kiimani, panga malengo yako ya kimahusiano. Hakikisha unapanga malengo yako katika mtiririko mzuri utakaokusaidia kuweza kuyarahisisha na kuyatekeleza. Usiwe mtu ambaye unapanga panga tu vitu alafu ufanye. Yeah. Hii itakusaidia wewe kutokuwa katika kundi la watu ambao wamejikatia tamaa. Na usikate tamaa. Yaani endelea kung'ang'ania mpaka mwisho ili mwisho wa siku uweze kutoboa. Lazima utoboe, lazima ufanikiwe, lazima uweze kupiga hatua na kutoka hapo ulipo. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza kunifollow Instagram kalungu_psychomotive, na kama utahitaji kunifuatilia kupitia channel yangu ya YouTube Kalungu Psychomotive, link ipo kwenye description. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaclick pale kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zangu zote. Asante, nikutakie wakati mwema.